Do umake umu naikala watu wangapi? Wa sita?
Basita bamwe tunalala nabo humu baraza, wengine wanalala hapa.
Hapa ndo mbaraza hapa.
Ndo kubaraza nyene ndo chumba.
Ndo mchumba, pole sana mama. Ufuti maana hapo unaishi na bwanako tu ama unaishi wewe peke?
Mie huyu.
Niko na bwana yangu huyo huyo.
Eh.
Mie huyo baba.
Jambo mzee.
Jambo baba, acha niingie na mie unaona.
Sasa hivi watu wako wapi watoto? Wanaenda kwa masomo?
Niko nabo bamoyo wako hapa na wengine walienda kwa masomo.
Bana kwa masomo.
Ndio baba.
Ufuti nini nasoma masomo mpaka sasa hivi mko hapa?
Tuko hapa tunakosewa na nguo, hatuna uwezo baba, tunakosewa. Tunakosa maana tusaidia hata mahema, hema ndo tunalia. Tunasumbuka, tunahangaika. Mwangalie kwenye tunalala, hatuna hema, hatuna nini, magonjwa
Mzee, mkiwa kwanza nje kidogo. Na hapa tuko wapi hapa? Mkwenzi.
Tuko Aveni Nyangara, Kilomoni Aveni la Plage.
Kilomoni eh.
Kilomoni ya kwanza.
Aveni de la
Maana hapo tulikuwa kwako hapo nabomoka.
Ndio kwangu hapo baba.
Okay. Na huku unasema unaikala na familia ngapi mda?
Niko na watoto 7, ndio wenyewe niko nao.
Saba. Tofauti na serikali hakuna mtu mwingine ashaka kuwasaidia hapa.
Hakuna mwendo wa kwanza hapa baba kufika hapa.
Sawa, kwanza kia sister. Ofisi unataka wawasaidie nini sana sana mzee?
Sie maoni yetu yenyewe ninalia maoni yangu.
Ndiyo.
Cha kwanza ni mahema.
Hema.
Hema zinisaidie na watoto.
Ndio muipate kwa kulala.
Ndiyo baba, ndio hatuenei tu pamoja bako
Maana mwa mwenyewe mzee.
Tunaona tunapindana ndo kwenye tunapigia,
nalala tunaikala. Yote ni hapa.
Pole sana.
ndo kwenye tunatia mai na bumasani kwenye tulitoa kwenye bulibakia bulibomokewa na manyumba.
Yote ni hapa.
Ah, lakini wakati nyumba zinaanguka ampata jaribu ya kukufisha.
Mungu alitubariki atukufiwa hata na mtoto mmoja.
Mkufiwa mtu mmoja.
Ndio.
Pole sana mzee. Kupitia hii TV yetu, unataka wakusaidie nini kabisa na kusaidia wengine ambao hawajiwezi?
Mbo kenyewe wenyewe sie wenyewe tujiwezi, kenyewe tunalia cha kwanza ni mahema, vingine vifate nyuma.
Na chakula.
Tupate kwenye tutatulia na chakula, kanguo, madawa, kwenye tunaweza kuwa tunaendea choo, tuko tunanyamba mashashe.
Lilie nani? Ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni, nimlilie nani?
Hapa niko na bwanangu na watoto.
Watoto wangapi? Huu mwana. Na nyumba ikubomokea.
Ndiyo, iko hapa.
Ah, hapo nyuma.
Ndiyo, ni tu mpango mmoja hapo chini.
Tuzoingia ndani lakini ndio.
Ndiyo, karibu.
Si mkubwa. Pole sana.
Ni chambre salon.
Pole sana. Chambre salon.
Ndiyo, chambre salon.
Pole sana mkubwa. Pole sana. Tusikia kidogo. Ofisi nataka kusaidia nini dada?
Mie ndasema sawa sana kisi mzee alisema pale. Niyo mahema, basi ya kulala kwanza ndio kia maana.
Nani? Ndio.
Chakula nayo kukula ni shida, mawese sawa sawa kisi mzee alisema pale, naye tunakuwa jambo la maana sana.
Safe hivi una nafasi ngapi ambayo unaishi mwaka nyumba?
Safia kama ni in semene hivi.
Ni semene au ampate magonjwa labda maimbu, baridi sana.
Magonjwa wewe anisumbua sana magonjwa hapa na hii maimbu sasa na kisi ni alikuwa mgonjwa mgonjwa kwa ukiwa damu maimbu tu ikimgusa hapa kidogo na ile ugonjwa tena ile inafika badilika juu ya
Ndio.
Na hii mai inapita kupata buchafu.
damu.
Pole sana.
Ile kanje manyungu nyungu.
Manyungu nyungu eh. Unasema kwako kulikuwa kule vile.
Ndio
Kule kwa
wanapokea hapo.
Biko wanyamba mu masashe na unaenda tupo mu
Masashe
ndio tunatupa mumai.
mai na watu biko wanatembea hivyo.
mikrobe watu wako natembea
Sasa hapa mnapata maji ya kunywa wapi mzee?
Hakuna, tunakunywa hii yenyewe tuko tuna
Hii time mnachafua.
Tanganyika naye inasindike vile vile uchafu hapa hapa.
hiyo hiyo tu. Ndio maana watoto wana magonjwa hapana mzee hivi
Chafu nayo inazidi. Mule mule ni na
Hapa pastor, naona watu wanakuaminia sana huku.
sana.
Ndio njo kazi mimi
Ndio kazi.
Kazi unafanya.
nafanyaka ya humanitaire.
Je pense que batu wako wangapi pour le moment yenye
Familia yetu tuliidentifie kama familia 36.
36 famille.
Viko wengi, lakini juu ya wingi tulikamata ile 36, tuangalie kama tunaweza pata wa kuwasaidia juu ya mahema, pia chakula, pia na madawa juu wako wanatembea mwaimai iko buchafu, habana macho bali biko nyamba umasashe banatupa tena mwa ile mai tena deje naleta kesho italeta magonjwa.
Ndio. Mai Kwa gisi naona wanakuaminia sana, ina maana ushawasaidia vingi sana.
Ndiyo
Malalamiko yao ni nini ambayo labda walikupatia sana?
malalamiko yao zaidi ni kupata mahema ili wajenge fasi ya kibanda.
Ndio.
Sasa vile unaona hivi mvula ikinyesha tena inaroana, unaona banatia masaki aleo na masaki haina garanti juu ya mvula.
Inarowana.
Bakipata hema itakuwa vizuri zaidi, pia na chakula unaona biko lala
Unasema ziko 36 famille. Alo kama hizo hema zinapatikana sasa nyumba zitatiliwa wapi wakati fasi yenyewe maisha kuwa mingi hivi na yala yala na
huko kanisa mwa CEPAC iliambia watu kama wakipata mahema waende wajenge ile nafasi.
ile nafasi.
Mbona kwa wengine watu wa moyo mwema biko na wakiwa na kiwanja kabambi biko wanawaambia mulete hema mujenge hapo hivyo.
Muishi.
Yaani wakipata hema hawatakosa.
nafasi kwenye wataweka.
Tunazidi kutembea tembea tuangalie Afrika ambao walipata shida. Hapo tunaona nyingine sehemu
Au walilala huko ni tanki.
haifo watoke kabisa muda. Ni mai tu. Ya ile kule vile.
Kule
Kule vile kule kumwisho kule.
Hii nyumba
kule vile ile ya kule
Hii hapa.
mlango
vile
Ah. Lakini wewe bado ungana la mle mnyumba yako tu.
basi nitaenda wapi? Sina kwenye
Hauko unasikia boka kulala mle nyumba ambayo iko vile.
fanyaje?
tena ya dobe
Ya dobe man. Na mle unaishi wewe peke na wewe peke na bwana wako.
Niko na bajukuu bangu
ye ni mujane na bale banjukulu bao ni bayatima bena kwaka nasaidia
Wewe ni mjane eh? Tate unafanya kazi gani wewe?
sina kazi baba.
Sasa pale unaishi hai.
Nilikuwa na kazi ya kwenda mbarua naleta magoti kavimba siende
Ukazi. Na hivyo uko na wajukuu wangapi?
wa kwanza huyu.
Wa kwanza ule pale. Dada, habari. Huyu hapa ni tate yako. Sasa pale unaishi sasa haya wakati una kazi, wajukuu unapo wanakutegemea. Unaishi sasa unakula kai sasa pale.
Nakula tu mnyere wangu iko sange ananitumiaga tumiogo, natumia na dimile tunakula
Unakula. Sasa hapo unataka wakusaidie nini? Chakula au wakusaidie nini ambayo unataka wakusaidie?
Lenye mtanisaidia, mnisaidie chakula, mnisaidie na masahani moya lishaenda.
Unataka wakusaidie. Ishaenda. Bora wengine wako luma bawapatie mahema juu watoke manyumba, nyumba si abamoke.
Kama mtanipa hema mnanipa,
Ukipata hema utapata nafasi ya kwenda kujenga nyumba.
nitaomba kwenye kama nanitikia najenga hapo sawa, kama haitiki.
Ndio. Jambo mama.
Jambo baba.
Mnalamuka pole kwanza.
Ilikuwa nyumba ikabomoka tukahamia humu.
Ilikuwa yenu. Maki nyumba yako ilibomoka mkahamia humu hivi.
Na hii ni yetu tena. Juu ni parasera yetu.
Ah, na hii nawe ishabomoka.
Yote.
Maki hivi sasa uko unalala wapi hivi?
Uliza baba ashuhudie pale. Auoni baba?
Papa Pastere.
Ndiye huyu. Kuna lala hapo.
Humu ndani ndio mama yuko analala.
deja.
Pale baba kwenye laini.
Sasa jua ndio usijenge, usitafute fasi uteko hema ujenge hema uishi.
Hakuna hema, hakuna lolote lile.
Mtu akasema sasa ya kuzia hema unaweza fanya haya.
Naweza jengesha.
Najengesha.
Wanaweza nikamatia hivi.
Hii mambao hapa. Sawa hapo. Na hapo unaishi wewe peke?
Wananijengea. Mie mkazi wangu huyu.
Ule pale.
Ndo baba, ndo mama Gaspari huyu.
Na Gaspare. Maki hapo mnaishi wewe na mlagazi yako na mtoto wako. Mtoto wako yeye yuko wapi? Anafanya kazi gani?
Hakuna kazi ya kilimo.
Kilimo. Unataka kusaidia nini sasa mama?
Nisaidie na hema.
Na hema. Sawa, unasema majina yako ni nani tena?
Suzana Makabila.
Mahema. Pole sana mama.